Jamii ya Waislamu jijini Mombasa wamepinga uamuzi wa mahakama ya upeo unaoruhusu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa kurithi mali. Wakiongozwa na Abu Qatada, wamesema watawasilisha saini za kuwabandua afisini majaji watatu waliotoa uamuzi huo. Wamesema kuwa swala la urithi linastahili kuamuliwa na kadhi mkuu wa Kenya wala sio mahakama ya upeo. Wameongeza kuwa uamuzi huo huenda ukasababisha mtafaruku siku za mbeleni.
Supreme Court have crossed our borders. What we are going to do, we are going to get 1 million votes petition against the three judges who sat with the Supreme Court ili tuhakikishe ya kwamba jambo hili la mirathi lisiingiliwe na Supreme Court, liachiwe nani? Chief Kadhi.
Hili jambo sisi kama Waislamu tumeona tumekwazwa sana, kwa sababu wameingilia mambo yetu ya kindani ya kibinafsi. Mambo ya urithi ni mambo ya Uislamu na imewekwa katika Qur'an namna ya kufuata mambo yale, na sisi hatuwezi kubadilika na kufuata sheria nyingine yoyote juu ya hiyo.
Mambo ya ndoa, mambo ya talaka na mambo ya urathi. Katika hili tunaomba awachiwe Chief Kadhi kwa sababu anahukumu kama Uislamu unavyotakikana. La sivyo tutaona hii ofisi ya Chief Kadhi ni kama kivuli, haiwezi washa wala haiwezi kuzima.
Na hatutaki mambo yote madogo madogo haya yatakayokuja kutuleta tena kuanza kuingilia mambo ya kutafaruki za dini. Hatuko tayari kwa mambo ya kutafaruki za dini. Sisi tuko hapa kuhakikisha kwamba tumepata haki yetu kama Waislamu. Dini haki ya msingi.
Tunaomba Supreme Court iweze kureview hii hukumu ambayo kwamba imetolewa siku ya jana, kwa sababu pia tunachelea isije siku za usoni ikasababisha labda maafa zaidi ama umwagikaji wa damu, kwa sababu ni masala ambayo kwamba inagusa imani, inagusa dini yetu ya Uislamu. Ni sheria ambayo kwamba hakuiweka mwanadamu, ni sheria aliyoiweka muumba wa mbingu na ardhi.
Hello, brothers and sisters. This is for my Muslim community. Okay, so there is a law that has been passed that has pissed off my Muslim community. And when I'm talking of Muslim, I'm not talking of Islam, but I'm talking of Muslim brothers and sisters. And the law has been passed by the Supreme Court that the kids that are born out of marriage in a Muslim community, they inherit what we call urithi from the parent side, of course, which is the father. And so many men have come out wearing the Islam caps, believed to show the faith of the Islam or Muslim. And they have argued that this is not within the court's jurisdiction. This is within the Kadhi's court, the High Kadhi's court. And I want to understand this because the Sharia of course, I have my Muslim Kadhi or Sheikh who has educated me for some time. Katika Kiislamu kuna kitu inaitwa kuzini. Kuna kitu inaitwa nini? Kuzini. Sasa huku kuzini inamaanisha ni kwamba ni mwanaume ambaye ako kwenye ndoa akatoka akaenda kulala na mwanamke mwingine ambaye hayupo kwenye ndoa, na hicho kitendo kikaleta mazao ambaye ni mtoto. Huyu mtoto si dhambi, lakini kile kitendo ndio dhambi. Sasa hicho kitendo ndo makosa. Kwa hiyo mwanaume ambaye wewe na mwanamke ambaye wewe mnajua vizuri sana kulingana na sharia ya Kiislamu haufai, haufai kabisa. Nataka mniambie kwa nini koti haijako. Mimi nataka kuambia kwa nini koti haijakosea. Wewe unajua kisharia ya Kiislamu ni kuwa wewe ndio watoto wako wa kurithi mali yako, na wewe ndio mtoto wako warithi mali ya babake, lazima muwe kwenye ndoa. Lakini wewe ukoona tamaa zako kuibia ibia. Katika sharia inasema kwamba kukiwa na witness watatu, inaweza kuwa kwamba yule mwanaume ambaye ameoa ama yule mwanamke ambaye ameolewa hawajapata mimba ama mtoto hajapatikana. Lakini kama kuna witness watatu ambao waliona hichi kitendo kikifanyika na wakasema kwamba hawa walifanya, inafaa wapigwe mawe hadi kufa wote wawili. Lakini ikiwa kwamba wewe mwanaume na wewe mwanamke mmetenda kile kitendo nje ya ndoa, mmoja wenu ameolewa, ameoa ama ameolewa, inafaa.
Yule mtoto kuzaliwa ni witness enough and you don't need three more. Kwa hivyo bado mumezini na mmekosea. Sasa ndugu zangu Waislamu, mimi nataka niwa challenge hapa. Mbona mruhusu haya maneno? Kwa sababu kisharia hawa wanafaa kupigwa, wanafaa kuadhibiwa. Ndio hilo jambo lizuiliwe. Okay? Ndio hilo jambo lizuiliwe. Na tena nikaangalia, akaendelea kunifunza hapa hivi. Kaendelea kunifunza. Kanaambia kuna law nyingine. Anasema kwamba kusalamia mwanaume wa Kiislamu kwenda kumsalamia mwanamke ambaye si wake halal haifai. Ni dhambi sana kuliko mtu ambaye, kuliko hata kupigwa msumari kwenye kichwa. Ni dhambi, haufai. Sasa kama kusalamia tu ni makosa, wewe mwanaume umeatoka kwako ukaacha mke wako, na katika dini ya Kiislamu inaruhusiwa kwamba unaweza kuoa mke wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kama unataka different types of vibwenye, unaweza oa wanne, unakuwa na different types of vibwenye. Ukisikia huyu leo kesho kule, unacheza cheza hapa na pale. Umeambiwa vizuri, lakini wewe bado na tamaa zako, unatoka, unatoka, unaenda. Niulize hawa vijana wadogo wa Kiislamu, hii tabia ya kufanya ndoa nje ya kufanya kitendo cha ndoa nje ya ndoa ni kwa sababu wameona kwa nyinyi wazee. Nyinyi wazee mmelegeza maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmemwachilia, mmekataa kurekebisha familia. Mmekataa kabisa kurekebisha misingi na vile ambavyo dini ya Kiislamu inafaa kuendelea. Sasa hivi mnalia, mnapiga midomo, oh kwamba unajua dini wachana nayo, koti hizi hapana, koti hizi hapana. Nyinyi mkafanya tabia mbaya, hawa watoto wadogo wamezaliwa kwa sababu ya tabia yenu mbaya. Na wakizaliwa nyinyi ambao mko viongozi katika dini mmenyamaza. Sasa haya mambo yanaanza kuwapiga kwenye nyuso zenu kwamba yule mtoto amezaliwa kule nje haina hiyo, na yule mwingine amezaliwa huku ndani, wote mwapatie urithi. Unaanza kusema sheikh bana bana, hii ni ya ustadh ustadh. Mbona hizo tabia mmeziruhusu zifanyike? The problem is not the Supreme Court. The problem is the leaders. The problem is the teachers of the Islam. You are the problem, not the courts. Because the courts do not identify. There is now the biological matters, the rights to birth, and then there is now the religious part. And they use both Quran and what? And Bible. And whoever took this matter to the court, it is not Christians, but it is your fellow Muslims. As a reminder how failed you have to lead, you have failed to lead this community. Sasa nyinyi mnalia nini? Huh? Kwa sababu tena huyu ustadh ananiambia, Kwa sababu wanawake wanavaa buibui, kwa sababu ile sheria ya watu kupigwa mawe, na inasemekana kwamba kijana ambaye hajaoa ameenda kule nje akazurura, akapatikana kwamba analala na mwanamke ovyo ovyo hivi, wanapigwa viboko 100, kwabadat kwabadas, kwenda kabisa, wanakuwa exiled for 1 year each apart, ndio wasirudie kile kitendo. Na ni kwa nini? Kwa sababu mambo kama haya, yani kitendo kama hichi kilikuwa kinazuia magonjwa. Inasemekana pia ukilalalala na watu ovyo ovyo unaleta umaskini, alafu baraka pia inashuka. Sasa walikuwa wanataka mtu apate baraka, mtu asipate magonjwa ya zinaa mengi ambayo yanasambaa sasa hivi, na umaskini mwingi ambao unakuja kwa nyinyi kushiriki tendo la ndoa kiholela holela. Sasa mnalia nini? Mumekosa kurekebisha tabia mbaya ambazo zinafanywa na wenye dini ya Kiislamu. Sasa mnasema kulingana na Uislamu, kulingana na Uislamu. Muache kujificha chini ya dini. Wewe Muislamu mwenye tabia mbaya na wewe mwalimu wa Kiislamu mwenye tabia ya kuachilia mambo machafu yafanyike, ujilaumu wewe. Kwa sababu haya mambo yangezuiliwa, yangefanyika. Kwa hiyo tuache kujificha katika umbrella ya Kiislamu kwamba nyinyi mashehe mmekosea. Mmekosea sana, na nyinyi wakubwa wa dini, nyinyi ambao mnafahamu dini vizuri, badala ya kulainisha dini, badala ya kusimama na dini, mmeamua kufuata njia za kidunia. Sasa inaanza kuwakula, mnaanza kupiga madomo. Kama wewe mwanaume unajua sheria ya Kiislamu, mbona ukaenda kufanya vile? Kama wewe ni mwanamke unajua sheria ya Kiislamu, mbona ukaenda kufanya vile? Kwa hivyo mwanze kujilaumu kabla ya kulaumu koti. Hapo ndugu zangu Waislamu nasemaje?